Nayo serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha kampeni ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga katika maeneo ya mashinani ili kusaidia kukabiliana na changamoto zaidi. Lengo la kampeni hiyo ni kutoa mafunzo kwa wakazi katika wadi zote 35 kuhusu njia bora za kubuni miradi endelevu ya kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya anga. Afisa mkuu katika idara ya uvuvi Zamzam Ali amesema idara yake imeanza kutoa mafunzo kwa wakazi wa wadi 14 katika kaunti ndogo tatu. Mpango mzima ni kusaidia miradi ambayo inahusu mabadiliko ya hali ya anga kama vile kupanda mikoko na kuongeza misitu.
The main objective of this training is to give capacity building to our Ward Climate Change Planning Committees and also to review PCRA report.
Kuna mradi kama wa upandaji wa miti ambao kwa jina tumeuita Nursery and Tree Growing. Then kuko na mradi mwingine tumechagua ambao ni wa makaa yenye tutatengeneza kupitia zile products zinapatikana kutoka kwa mnazi kama marifu na sawdust na vitu vidogo vidogo zenye si za kuharibu mazingira.
Baadhi ya yale mafunzo ni jinsi ya sisi kama jamii vile ambavyo tutaweza enda kule mashinani ili tuhamasishe kina mama, vijana na kila mmoja kule mashinani jinsi ya kuadapt na pia zile mitigation ambazo zinastahili zifanywe ili tupunguze haya mambo ya climate change.